MAMA PIPI JOJO, hebu tuambie, unahisi kwamba kwa hiki ambacho kimetokea, labda binti yako kama kweli amefukuzwa, utaamua kumwombea msamaha au utampokea tu nyumbani uendelee kuishi naye kama ilivyokuwa hapo zamani?
Kumpokea nitampokea, na nikishampokea lazima nimtafute yule mtoto wa kiume chifu, niongee naye, nipate kumwombea msamaha, nipate kujua wapi mwanangu alikosea, hata kama hatamrudisha kwenye kazi yake, lakini itakuwa ni vizuri tu akiwa wanaongea, wanasalimiana, hivyo tu.
Sawa sawa. Na labda kwa sasa hivi hapa kama mwanao akimtoa kama kweli ndo amefukuzwa pale kwa Chief Goodlove, unahisi kwamba ni management ipi unahisi kwamba inaweza mwanao akiwepo ataweza kuendelea kufanya vizuri kama alivyokuwa pale kwa Chief Goodlove?
Sasa unajua mi ni mzee, sasa unavyoniongelea sijui nini, sijui hizo mi sielewi, yaani unamaanisha nini?
Yani kama sasa hivi hapa tunaona alikuwa pale kwa Chief Goodlove. Sasa hivi hapa kuna wasanii wengine ambao pia wanasaidia vijana ili waweze kuinua vipaji vyao. Kuna Harmonize, kuna Diamond na Alikiba. Wote hao huaga wanawasaidia vijana ili kuwasaidia ni kuwasapoti kimziki. Je, kama ametoka pale kwa Chief Goodlove, unahisi kwamba ni sehemu ipi katika hao vijana watatu wanaweza wakamsaidia?
Kwa Konde Boy, yule kijana yule Makonde yule. Akienda pale mwanangu atakuwa yupo mikono salama.
Sawa sawa. Na kwa nini hujasema kwamba kwa Diamond, labda umeamua kuchagua kwa Konde Boy?
Kila mtu na anavyopenda yeye, anajua, yani wote tunawapenda, lakini unaangalia wapi penye mwelekeo mzuri.
Sawa sawa. Na pia vile vile kitu kingine ambacho sisi tumekiona bwana ni kwamba binti huyu iwapo kama sababu mojawapo ambayo imesambaa sana mtandaoni kwa sasa hivi inasemekana kwamba binti yako ni kweli ana ujauzito. Sasa hizi habari wewe kama mama umezipokeaje?
Kwani kuwa mtu mjamzito ni dhambi? Sio dhambi. Na yule sio mwanafunzi. Kwani wasanii huwa hawazai? Sasa hapo kinachoshangaza ni nini?
Watu wanasema kwamba binti ilitakiwa afocus sana kwa sasa hivi hapa na mziki, kwa sababu umri wake bado anaonekana ni binti mdogo na sasa hivi ndo alishaanza kupata umaarufu. Tumeona kazi alizozitoa, ndo kwanza ametoa ngoma moja tu, ile Chakacha imeenda mjini ile ngoma. Binti kwa nini asingekuwa na subira? Ukumweleza mwanao kwamba awe na subira kidogo, asije akaanza kupapatikia mambo ya mapenzi kabla ya kukamilisha ndoto zake.
Kumweleza nilimweleza na alinisikia. Lakini sasa kama ni mjamzito, kwani ukiwa msanii uruhusiwi kuzaa? Na lazima uzae. Kwa hiyo nataka mwanangu mimi abaki kama wanavyomsema yule mwanangu mwingine yule, sijui anamuita nani sijui. Wewe mwenyewe utakuwa unamjua. Kwa hiyo ndo anataka abaki vile ili waanze tena kumsema. Kwa hiyo mimi hapo sijakiona cha ajabu. Sema tu mimi hapo ninachoona mimi nataka kujua kwa nini mwanangu kafukuzwa, na kama kweli kafukuzwa, kwa nini kafukuzwa? Hapo tu kafanya kosa gani? Lakini sio kwamba kusema kafukuzwa kwa sababu ana mimba. Yule sio mwanafunzi.
Sasa unajua Chief Goodlove pale alikuwa anagharamia. Umeona amegharamia video, amerekodi kwanza, amegharamia video, amegharamia promotion, ametoa hela ya kwamba binti aende mpaka Kenya kule kufanya interview katika maredio. Ni kwamba Chief Goodlove alikuwa ameinvest pale. Umeona? Sasa hela ya Chief Goodlove inarudi kupitia show. Sasa je, akiwa na mimba tumbo kubwa anaweza akaperform kweli jukwani?
Sasa ndo ajue tu kama ndo bahati mbaya imetokea. Yaani kama bahati mbaya tu na yeye mwanangu kateleza, imetokea. Sasa tutafanyaje? Yaani hapa achukulie tu mfano kama ndo angekuwa mtoto wake sasa amemsomesha, kafika huko karudi na ujauzito, angemfanyaje?
Asingemfukuza.
Ndiyo, ndo jibu lake hilo. Kwa hiyo ajue tu na yeye kateleza. Bahati mbaya, yule naye ni binadamu na ana mishipa ya fahamu inafanya kazi. We mtu huwezi ukakaa tu hivi hivi, ni uongo. Chizi mwenyewe anabeba ujauzito. Haya mwanangu mimi na uzuri ule na alivyojaliwa watamwachaje?
Kwa hiyo mama hapa maana yake ni kwamba unamtetea binti yako kupata mimba na kufukuzwa.
Yaani simtetei, ila nazungumzia tu kama ndo amefukuzwa kwa ajili ya hilo. Kwa hapo kwa kweli sijui, lakini kama upande mwingine wenzangu wanaonaje.
Ila mi naona ni hapana, huwezi ukamfukuza mtu kwa sababu ni mjamzito.
Nice. Sasa tatizo ni kwamba mambo kidogo ndo kama hivyo nilivyokuelezea kwamba watu wameweka hela pale ili binti aende mjini ili na wenyewe pia wapate pesa vile vile. Sasa akishapata ujauzito ni kama vile ameharibu kila kitu, mipango yote inakuwa imefeli, na ndio maana labda Chief Godlove akajisikia hasira. Sasa je, kwa hiki alichokifanya unaona kwamba sio sahihi kumfukuza binti?
Kwake yeye binafsi kwa sababu ametumia pesa nyingi ni sahihi. Na hata wazazi wengine huwa inatokea mtoto akipata ujauzito anamfukuza nyumbani, inatokeaga. Na yeye kasimama yeye kama mzazi, yaani kaivaa nafasi kama yeye ndo ni mzazi. Kwa hiyo nalo hilo silishangai, ni kawaida.
Sawa sawa. Na labda ukiwa kama mzazi wa Pipi Jojo, kwa sasa hivi hapa labda unaweza ukawa utajisikia yani utalipokeaje ili swala mwanao akirudi nyumbani akakwambia ni ujauzito kama jinsi ambavyo watu wanavyosema mtandaoni ni kweli, utamwambieje mwanao?
Kuna vitu tu vya kuongea navyo, kuna vitu nitamuuliza, nitaongea naye atakavyoniambia, atanipa hiyo namba ya huyo babake, nitaongea naye, tutaelekezana. Yaani kiujumla, kiufupi, mi nitaenda ili nikutane naye huyo mwanangu wa kiume, niongee naye, shida nini? Ni hilo tu la ujauzito au kuna shida nyingine?
Labda kwenye issue unavyosema kwamba kuna shida nyingine hapo hapo, kuna watu wanasema kwamba bwana, baada ya Pipi Jojo kupata mimba ni kwamba Chief Godlove bwana amejisikia wivu, hajapenda kitendo hiki cha huyu binti kupewa mimba na vijana wa mjini, wakati yeye anatia hela alafu vijana wa mjini wamemtia mimba, amejisikia vibaya. Unahisi kwamba kweli wivu unaweza kusababisha kweli Chief Godlove kumfukuza binti yako kwenye management yake?
Hapana, mimi hilo nalikataa hadi kesho. Yaani wakitaka tusemezane kuhusu hilo, mimi nalikataa. Atamuoneaje wivu na wakati yule kambeba kama mwanaye? Ile ni moja ya kazi. Sehemu yoyote ukifanya vibaya au umeenda kinyume na masharti ya kazi yake, lazima itokee hivyo, lakini sio kusema kwamba wivu. Hapana, hawezi akafanya kitu kama hicho.
Sawa sawa. Naam, lakini pia vile vile hizi issue za huyu kijana ambaye ameharibu ndoto za binti yako, maana tunaweza tukasema hivyo kwamba kama kuna mtu kweli amempiga mimba mwanao, maana yake ni kama vile amekatisha ndoto na malengo ya binti yako kupelekea mpaka binti yako kutolewa katika management ambayo ilikuwa inampambania kiasi kile ya Chief Godlove. Huyu kijana wewe utazungumza naye nini?
Mi hapo kwa huyo kijana nitakuwa sina neno. Yaani tuseme tu kiujumla, chifu kama ndo mzazi wa yule mtoto, yeye ndo atamalizana naye, maana mi simjui gharama anazotumia chifu kumhudumia yule mtoto, nguo zake, mi sijawahi, na hata nikae mwaka mzima, hiyo hela ya kumgharamia yule mtoto sitaweza kuipata. Kwa hiyo maamuzi yote anayo yeye chifu, ataongea naye yeye.
Sasa Mama Pipi Jojo, wewe ndo mama mzazi na mwanao alikuwa anakusaidia wewe kupitia sanaa yake. Sasa sehemu ambayo wewe ulikuwa unajikimu kimaisha, kuna mtu amekuja kujifanya mjuaji akamweka mimba yule binti. Wewe kama mzazi kwanza, wewe mwenyewe utadili naye vipi huyu kijana? Utampokea kwamba ni mkwe au atakuwa ni adui kwako?
Sasa hapo shida nitamuona wapi?
Binti yako lazima atamleta baba mtoto.
Akimleta nitampokea, nitamuuliza. Mtu akosi kitu cha kumuuliza, kwa nini mlifanya hivi na ulijua mwenzako ndo kama hivi na leo umekuja kumharibia. Utaangalia yeye mtoto wa kiume naye atakapokuwa anaongea kama ilikuwaje, maelezo yatajulikana hapo hapo. Lakini sasa huwezi ukamchukia,
Hata kama akiwa masikini fukara wa kutupwa.
huwezi ukamchukia. Sasa wewe utataka wewe mtu aolewe na, yani mwanao aolewe na tajiri, unajua huyo tajiri awe mali kayapataje? Mwisho wa siku mwanao kaolewa na mtu tajiri, anamwambia kila siku kalale kwenye shimo la choo. Utalizika mwanao kalale kwenye shimo la choo kisa utajiri? Kwa hiyo mi sina cha kusema, ila atamalizana naye yeye mwenyewe chifu.
Nice. Sawa sawa. Naam, kwa ujumla labda kwa watu, kwa mashabiki ambao sasa hivi hapa wanakutazama, mashabiki wa Pipi Jojo, ukiwa kama mzazi una kipi cha kuwaambia? Waendelee kumsapoti binti kama kweli ana mimba, akirudi nyumbani ataendelea kufanya mziki au atasitisha kidogo?
Lazima ataendelea kufanya mziki. Najua nikikaa naye ule muda anaojisubiria ndio muda wa kuweka mashairi kichwani.
Ndio.
Kwa hiyo akishajifungua tu, yani mimi mwanangu, yani mjukuu wangu hata akifikisha miezi 8, naambia mwanangu, weka hapa mjukuu, endelea na mambo yako.
Sawa sawa. Yani binti aendelee na mziki.
Eh.
Sawa sawa. Aise, naam. Kuna muda hapa uligusia pointi ya baba mzazi wa Pipi Jojo. Sasa hivi umesema kwamba mambo kidogo ya mwanao hayaendi vizuri mpaka amefukuzwa kwa Chief Godlove, ukasema kwamba baba yake anaweza kawa amefanya mambo ya kishirikina. Je, hili swala hebu tulifafanue kidogo kiundani.
Yaani ninachosemea kusema baba yake atakuwa amefanya hivyo kwa sababu kuna siku tulikutana na akaniambia hivyo, anaenda kuchukua kitovu alipokuwa amekiweka, anaenda kumchezea. Sasa mimi nahisi atakuwa amemchezea mwanangu, ndio maana amefikia huko.
Na je, baba Pipi Jojo ana historia ya mambo hayo kweli mambo ya kitamaduni kishirikina?
Anayo, na angekuwa hana asingeniambia ile siku. Hayo mambo anayo. Anayo kabisa hayo mambo. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kipindi hicho tupo wote nilikuwa naona, japokuwa alikuwa anifanyii mimi, ila kuna vitu alikuwa anavifanya. Watu wakija anawasaidia saidia. Kwa hiyo atashindwaje kumfanyia mwanae?
Nice.
Kwa kuona mwanae kafanikiwa hamsaidii, lazima amchezee akili, ndo kama hivi.
No, sawa sawa. Na Mama Pipi Jojo umesema kwamba iwapo kama baba Pipi Jojo ukikutana naye, maana imeshaonekana kwamba binti yako sasa hivi amefukuzwa na yeye mwenyewe alishatoa ahadi kwamba kuna kitu atamfanyia binti yako, atafanya mambo ya kishirikina, maana anajua kitovu alipokifukia. Ukikutana naye ni nini kitatokea?
Yaani siku nikikutana naye kiujumla ataomba ardhi ipasuke ili aingie, maana sitamwacha salama.
Mama Pipi Jojo umesemaje?
Ataomba ardhi ipasuke ili aingie, sitamwacha salama.
Inaonekana Mama Pipi Jojo bwana, wewe kipindi ambacho ulipokuwa katika mahusiano na Baba Pipi Jojo mlikuwa mnadundana sana.
Show zangu anazijua, ila tu huwa ananibipubipu, anaichezea akili yangu.
Haya, basi sisi tutajitahidi tumpate pia Baba Pipi Jojo, tumsikilize yeye upande wake kuhusiana na hii issue, kwamba uliposema kwamba inawezekana akawa amefanya mambo ya kishirikina, binti amefukuzwa. Tutazungumza naye na yeye pia atuambie upande wake anazungumziaje hilo. Basi si Mama Pipi Jojo, tunashukuru sana kwa muda wako. Tunakushukuru sana kwa kutupa time na kuzungumza na wewe leo.
Asante, nawashukuru na niwatakie kazi njema.
Asante sana Mama Pipi Jojo. Naam, mtazamaji usisahau kusubscribe, kulike, weka maoni yako hapo chini kwenye comment. Tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona.